Amen. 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 Hallelujah. It's a joy to be in the house of God,
Ni furaha kuwa katika nyumba yake Mungu,
among the people of God.
katikati ya watu wake Mungu.
I am humbled because I recognize it's not because I am good.
Ninanyenyekea kwa sababu ninajua sio kwamba ni vile niko mwema,
It's by His graces, it's by His mercy, because of His goodness.
ni kwa rehema yake, ni kwa rehema zake, ni kwa wema wake,
It is because of what He has done,
ni kwa sababu ni kwa yale ambayo ameyatenda, sio kwa yale ambayo nimeyatenda.
not what I have done. I have a testimony this day that God has been good to me.
Niko na ushuhuda leo ya kwamba Mungu amekuwa mwema kwangu,
He has always been good to me.
ameishi kuwa mwema kwangu kila wakati.
For the Lord, He is good.
Yeye ni mwema, yeye ni mwema.
He is good. Bless me with a beautiful family,
Nimebarikiwa na familia nzuri,
my wife and our children.
mke wangu na watoto wetu.
God has been good to us.
Mungu amekuwa mwema kwetu.
Amen.
Amen.
I just want to get straight into the Word of God.
Nataka tuende moja kwa moja katika neno lake Mungu.
Today I want to speak on a topic that also for me is quite challenging.
Leo nataka tuongee ujumbe ambao hata kwangu mimi unanipa changamoto.
Let's turn to the book of Psalms, chapter number 27.
Twende katika kitabu cha Zaburi sura ni ya 27.
So as I teach, I'll be speaking to myself first,
Ninapofundisha nitakuwa ninajinenea mwenyewe,
because the Bible says that we teachers must be the first partakers of the fruit
kwa sababu Biblia inatuambia sisi walimu ni sisi tunapopaswa kuchukua wa kwanza
before we can offer it to others.
kabla tupeane kwa wengine.
Thank God for the teaching in the morning.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya mafunzo hapo asubuhi.
Amen.
Amen.
Also thank God to see the ladies back.
Pia ninashukuru Mungu kuona kina dada wamerudi.
Yeah, last Sunday the church was a little bit empty.
Jumapili iliyopita kanisa ilikuwa karibu kuwa tupu.
So we really missed you.
Tuliwakosa.
So we thank God for that.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
And also for the success of the conference.
Na pia kwa ile conference kuendelea vizuri.
Are we there? Psalms 27, we'll look at verse number 14.
Tuko pale Zaburi 27, tutaanzia mstari wa 14. Tutaangalia mstari wa 14.
Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord.
Umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, mgoje Bwana. Bwana asifiwe.
Let us just go before God. Pray for yourself, pray for the word of God.
Twende mbele zake Mungu, jiombee mwenyewe na uombe kwa ajili ya neno lake Mungu.
Lord, we thank you for this day. We thank you that you have enabled us to be here gathered in this sanctuary, Lord Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako ewe Bwana.
We pray, Lord, that you come in power, that you come in might, Lord Jesus, that we may see your glory in this place, O God.
Nena na useme nami, useme nami ewe Bwana, neno lako liwe kwa msaada, linielekeze, liniongoze, kwa sababu ninaamini, ninajua umelileta kwa sababu yangu, ili uweze kuniinua, kunielekeza, nikae na nienende kulingana na mapenzi yako ewe Bwana.
May you, Lord, reveal your word to us, Lord Jesus. Oh Lord, as your word comes, oh God, may you anoint your servant to speak your word, and may you anoint your people, Lord Jesus, to receive your word, oh God. Help us to perceive of it.
Wacha linisaidie, liniongoze, linitawale katika jina la Yesu.
Help us to be sensitive to your spirit, oh God, and help us to see the things that you'll have us to know.
Nakushukuru, ninakutukuza. Thank you Jesus, take control of my time, my mind and my soul, to the glory of your holy name.
We thank you and we praise you. May you help us to hide this word in a good place, O God, that it might grow in us, Lord Jesus, where the enemy will not find space to come and steal it away from us, O God, but it shall grow in us, O God, to produce fruit.
Jesus.
We thank you, we glorify you, for it is in Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
Amen. You may have your seats.
Mnaweza keti.
I want to speak on a simple topic, and that is waiting for God.
Ninataka kunena kuhusu ujumbe mfupi ambao ni kumngojea Bwana.
Waiting for God.
Kumngojea Bwana.
Just turn to the person next to you and tell them, waiting for God.
Geuka kwa mwenzako umwambie kumngojea Bwana.
Tell them again, waiting for God.
Mwambie tena, waiting for God.
Amen. Waiting for God.
Kumngojea Bwana.
This is a practical Christian living teaching.
Hili ni andiko ambalo ni la Mkristo la kimatendo.
What does it mean to wait for God?
Inamaanisha nini kumngojea Bwana?
The word wait, according to the dictionary,
Jina kungojea kulingana na dictionary
it means to delay movement
inasema ni kuweza kuzuia ama kuzuia mwendo
or to delay an action.
ama kuweza kuzuia kitendo.
So you delay it until a certain occurrence happens
Unaizuia mpaka jambo fulani litendeke
or a specific event happens.
ama shughuli fulani iweze kutendeka.
So that is what it means by waiting.
Hiyo ndiyo inayosema kuhusu kungojea.
Just means you delay something.
Inasema unazuia kitu,
You delay taking action.
unachelewesha kutenda jambo,
You delay to move.
unachelewesha kusonga,
You are waiting for something.
unangoja kitu,
Maybe an event to happen.
pengine jambo lifanyike.
Bwana asifiwe.
Amen.
And in the people in the Word of God,
Na watu katika neno lake Mungu, baba zetu,
our fathers, David was one of the perfect people
Daudi alikuwa ni mtu mmoja baadhi ya wale watu wakamilifu
who mastered the art of waiting for God.
ambao waliweza kuweka hili jambo la kumngojea Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we know the life of David,
Na tunajua maisha yake Daudi,
how close he was with God,
jinsi vile alivyokuwa karibu na Bwana,
the things he did for God,
mambo aliyoyatenda kwake Mungu,
that even the Messiah was to come from his lineage.
mpaka Mesaya akakuja katika uzao wake.
And David was instrumental in the lineage of Jesus Christ.
Na Daudi alikuwa ni wa kimatendo katika uzao wake Yesu.
So he tells us, wait on the Lord.
Inatuambia mgoje Bwana,
And as you wait,
na unapomgoja
be of good courage.
uwe hodari,
And as you wait, that God is going to strengthen your heart.
na unapogoja ya kwamba Mungu ataweza kutia moyo wako nguvu.
And he repeats a second time, wait,
Na anarudia mara ya pili, mgoje, umgoje Bwana.
I say on the Lord. When you look at Psalms 33 and verse 20,
Ukiangalia Zaburi 33 mstari wa 20
it says that our soul waits for the Lord.
inasema nafsi zetu zinamgoja Bwana,
He is our help and our shield.
yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Now, they say good things come to those who wait.
Inasema ya kwamba mambo mazuri yaja kwa wale ambao wanagoja.
Good things come to those who wait.
Mambo mazuri yanaja kwa wale ambao wanagoja.
But then the art of waiting is very difficult.
Lakini hili jambo la kugoja ni ngumu sana.
Why do we wait for God?
Ni kwa nini tunamgojea Bwana?
We wait for God because maybe we are not perfected to what we are supposed to be getting into.
Tunamgojea Bwana ni kwa sababu pengine hatujakamilishwa ilile tunalopaswa kulifikia.
When the children of Israel were supposed to go and inherit the promised land,
Wakati wana wa Israeli ilikuwa ni waende waweze kurithi mji wa ahadi,
the journey was supposed to be very short.
safari ilikuwa iwe ni fupi sana.
If you take the map,
Ukichukua hiyo ramani, uangalie Misri
look at Egypt, and look at where Israel is,
na uangalie pahali Waisraeli wanaishi,
the journey was not supposed to be very long.
safari haikuwa iwe ndefu,
It was not to take 40 years.
haikuwa ichukue miaka 40.
But the Bible gives us reasons why
Lakini Biblia inatupa maelezo ni kwa nini
these people were not ready
hawa watu hawakuwa tayari
to walk into their promise.
kuingia katika ahadi.
These people were not ready to take possession of the land.
Hawakuwa tayari kuweza kurithi ile ardhi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because the land itself
Kwa sababu ardhi yenyewe haikuwa tupu.
was not empty. It had challenges and battles that they had to fight.
Ilikuwa na changamoto na vita ambapo ni lazima wangepigana.
But they were not ready.
Lakini hawakuwa tayari.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And they refused to be ready.
Na wakakataa kuwa tayari.
And so it took a very long time.
Na kwa hivyo ikaweza kuchukua muda mrefu.
Waiting on God is because God knows that there is a work that He needs to do in us,
Kumngojea Bwana ni kwa sababu Mungu anajua kuna kazi ambayo anataka kutenda ndani yetu,
so that when we walk into His blessings, His promises, or whatever role He has given us,
ili tunapotembea katika baraka zetu na katika mambo yale ambayo ametuwekea,
that we are ready.
tuwe tayari.
Bwana asifiwe.
Amen.
When Jesus went to heaven
Wakati Yesu alipaa mbinguni
and his disciples were well taught,
na wanafunzi wake walikuwa wamefunzwa vizuri,
still they were told to go and wait
bado waliambiwa waende wagoje
until they get some empowerment.
mpaka wapokee nguvu.
If they would have gone just straight without being empowered,
Ikiwa wangeenda mara moja bila kupokea nguvu,
they would not have been able to do the work.
hawangeweza kufanya ile kazi.
And so waiting on God
Kwa hivyo kumngojea Bwana
becomes something that needs to be in every Christian.
inakuja inafanyika ni kitu ambacho kinapaswa kuwa ndani ya kila Mkristo.
Many times we go ahead
Wakati mwingine tunaenda
and then we tell God to keep up.
tunatangulia
He's very slow.
na tunaambia Mungu akuje atufikie kwa sababu yeye anaenda polepole.
What are you doing behind there?
Unafanya nini huko nyuma?
Can you go ahead?
Tangulia
At least come alongside me.
ama uje kando yangu.
We never consult God.
Hatumuulizi Mungu,
We don't care what God thinks.
hatujali yale Mungu anayoyawaza, tunaenda tu.
We just go. Anything that comes our way,
Jambo lolote linalokuja katika njia yetu tunaenda.
we go. And waiting on God
Na kumngojea Bwana
is no longer something that we Christians think about.
inakuwa sasa ni kitu ambacho sisi kama Wakristo hatuiwazi.
Waiting on God means being patient.
Kumngojea Bwana ni uwe na subira.
Now that word patience
Hiyo neno subira
is not easy.
sio rahisi.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When you're waiting on God, you have to persevere.
Unapomngojea Bwana ni lazima uvumilie.
The Bible says that hope deferred makes the heart sick.
Biblia inasema tumaini ambalo limeahirishwa linafanya moyo ugonjeke ama ukose nguvu.
When I promise you something
Ninapokuahidi kitu
and I'm delaying to deliver what I've promised,
na ninaichelewesha kuweza kuweka hiyo ahadi,
the Bible says it makes the heart sick.
Biblia inasema inafanya moyo uweze kugonjeka.
And so to have patience,
Na kwa hivyo kuwa na subira,
to wait on God, to persevere in your waiting,
kumngojea Bwana, kuvumilia katika kugoja kwako sio rahisi.
it is not easy. It makes the heart sick.
Inafanya moyo ugonjeke,
And not many people are able to do it.
na sio wengi ambao wanaweza kutenda hivyo.
It means you don't get sidetracked.
Sorry.
It means you're not removed from the way.
Inasema ya kwamba we haujaondolewa, haujatoka kwenye njia,
Because when you are waiting,
kwa sababu unapongoja.
I mean, if Brother George is waiting for me in town
Ikiwa ndugu George ananingojea huko jijini na anawaza ya kwamba nimechelewa,
and he thinks I'm late, and then maybe he has a problem with his M-Pesa or his Safaricom line,
na pengine yako na shida na simu yake ya M-Pesa,
he might say, let me go and sort this out as I'm waiting for him,
anaweza sema wacha kwanza nishughulikie hili ninapomgoja,
because this guy is taking long.
kwa sababu huyu jamaa amechukua muda sana.
And so waiting for God means a lot of perseverance.
Na kwa hivyo kumngojea Bwana inaleta uvumilivu mwingi,
And God has not given us a time.
na Mungu hajatupa wakati.
God has not told us whether it is after one day.
Mungu hajatuambia kwamba ni baada ya siku moja.
He has not said whether it's going to be after a week.
Hajatuambia kwamba ni baada ya juma moja.
What we have are the promises of God and the word of God.
Lile tulilo nalo ni ahadi zake Bwana na neno lake Mungu.
When God comes,
Wakati Mungu anakuja,
there is no one who God consults with.
hakuna ambaye Mungu anauliza.
God comes when he comes.
Yeye anakuja wakati ambapo anakuja.
He is the I am that I am.
Yeye ndiye ambaye ndiye.
And so we might think that God is late.
Na tunaweza fikiria kwamba Mungu amechelewa,
And we may go ahead of God.
na unaweza tangulia Mungu.
But I can assure you,
Lakini naweza kukuhakikishia
God is not going to bow to your timeline.
Mungu hatanyenyekea kwa muda wako.
We are the ones who have to wait on him.
Ni sisi ambapo tunapaswa tumngojee yeye.
Why would we go ahead of him?
Mbona tumtangulie?
He is our strength.
Yeye ndiye nguvu zetu.
He is our protection.
Yeye ndiye ulinzi wetu.
He is the one who supplies.
Yeye ndiye ambaye anatukidhi.
The kingdom belongs to him. Our call is from him.
Ufalme ni wake na mwito wetu ni kutoka kwake.
We are unprofitable servants.
Sisi hatuna faida yoyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so,
Na kwa hivyo
these promises of God
hizi ahadi za Bwana
that are yes and amen.
ambazo ndio na amina,
In other words, they are assured.
na kwa njia nyingine ni ya kwamba zimehakikishwa.
One of the reasons why we don't receive,
Sababu moja ya kwamba hatupokei,
and when I'm talking about receiving, receiving from God,
na ninaponena kupokea ninasema kupokea kutoka kwake Mungu,
is because we do not wait for God.
ni kwa sababu hatumngojei Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Now, as I said, it is tough to wait for God.
Na niliposema ya kwamba ni ngumu kumngojea Bwana,
And the reason is, especially in our times,
na sababu ni sana sana katika huu wakati wetu,
the reality of the world system that we live in today
halisia ya ulimwengu tunaoishi leo
versus God's system
ukilinganisha na system yake Mungu
is that everything is gratification now.
ni ya kwamba kila kitu tunataka kitendwe sasa.
Everything
Kila kitu
is like, I want it now.
ni kana kwamba ninaitaka saa hii.
Na kama si saa hizi,
Na if it is not now,
ni sasa hivi.
it's right now.
Even saa hii is not enough.
Even right now haijatosha.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And this world system is not God's system.
Na hii neno system sio ya kiungu.
No, this world system is not God's system.
Hii ulimwengu wa system sio ulimwengu wa kiungu.
Because very few people today have delayed gratification, where they can delay pleasure, they can delay anything good.
Kwa sababu ni wachache ambao wanaweza zuia mambo yatendeke ama yafanyike ama mema.
When you look at drug addicts,
Ukiangalia waraibu wa madawa,
there are people who cannot control themselves.
ni watu ambao hawawezi jielekeza wenyewe.
Some people, it's in their finances. They are not able to control themselves in their finances. They have to have it.
Baadhi ya wao ni kwa hali ya kifedha hawawezi jielekeza wenyewe, ni lazima waipate.
I mean, I have a neighbor who raised, I told you this the other day. This neighbor was raising money to help a sick person, but at the same time, buying the children very expensive new things.
Niko na jirani niliwapa hadithi kumhusu, alikuwa anaweka pesa ili asaidie mtu mgonjwa, lakini alikuwa na shida ya kununulia watoto wake vitu vya thamana za gharama.
So we are contributing,
Tunachanga
and here the children are new, new things and expensive things. I mean, not cheap things.
na watoto wake tunaona vitu mpya mpya, vitu za bei, sio vitu za bei rahisi.
Not able to control.
Hangeweza kujielekeza.
Many marriages today,
Ndoa nyingi leo
control is a problem.
kuzielekeza ni shida.
Waiting and being patient and persevering is a big challenge.
Kugojea na kuwa na subira na kuvumilia ni changamoto kubwa.
So let's look at some of the things that are happening in our society.
Wacha tuangalie baadhi ya mambo ambayo yanatendeka katika hali yetu.
And these are very important things that we do every day.
Na haya ni mambo ambayo ni ya muhimu tunayoyatenda kila siku,
Just to show you how challenging it is today to wait on God.
kukuonyesha jinsi vile ilivyo na changamoto kuweza kumgojea Bwana siku hizi.
Let's look at transportation.
Tuangalie katika hali ya uchukuzi.
How fast are we traveling today as compared to 50 years ago?
Ni jinsi gani tunavyoenda kwa haraka ukilinganisha na hizo siku za usoni.
I mean, you want to go somewhere,
Unataka kwenda pahali
you want to get there very quickly.
na unataka kufika hapo kwa haraka sana.
And you can see how people are driving like mad people on the road.
Na unaweza ona jinsi watu wanaendesha magari huko kama watu wenda wazimu.
And if you're in the matatu and it's going that speed, you're very happy.
Na ukiwa kwa matatu na inaenda katika huo mwendo unafurahia sana.
Bwana asifiwe. If I want to go to America today, just a few hours, I'm there.
Praise God. Nikitaka kwenda Marekani leo ni masaa machache niko pale.
Let's look at communication.
Tuone katika hali ya mawasiliano.
Long time ago, if you wanted to send a message to the village,
Siku zilizopita ukiwa ungetaka kutuma ujumbe huko kijijini,
how many can tell us? Maybe our elders can tell us how they used to do it. Maybe Shosho Karanja can tell us.
pengine wazee wetu ndio wanaweza tuambia jinsi walivyokuwa wakitenda.
Maybe someone has passed on in the village and they need to communicate to you in the city. How long or how cumbersome will that be?
Pengine mtu ameweza kuaga huko kijijini na wanataka kukufikisha ujumbe, ingekuwa inafanywa aje ili upate huo ujumbe?
Financial transactions.
Hali ya kuweza kutuma pesa.
Long time ago, banks were very few.
Kitambo benki zilikuwa chache,
And for you to transact a transaction, even just to pay school fees,
na kwako wewe ili uweze kutoa pesa ama uweze kulipa karo ya shule
it was very difficult.
ilikuwa ni ngumu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
If you want a house today,
Ukitaka nyumba leo
you just go to Airbnb,
unaenda Airbnb
and I could have a house just around this area anytime.
na utapata nyumba hata hapa karibu saa yote ile.
In a few minutes, I could be housed.
Kwa muda mchache tu hivi naweza kuwa na nyumba.
Bwana asifiwe.
Amen.
The worst one is food.
Ile mbaya zaidi ni chakula.
I mean, long time ago, before you eat,
Kitambo kabla ule,
when we used to visit our grandmother,
najua tulikuwa tunatembelea nyanyangu.
the fire that was left at night was the fire that was used in the morning.
Ile moto ambayo ilikuwa inazikwa na majivu hapo ndio ilikuwa inagojewa mpaka asubuhi.
And then you have to go and remove,
Na ni lazima ungeenda uondoe,
take some dry leaves and some dry, firewood,
utafute matawi ambayo yamekauka na kuni, uweze kupuliza na upulize
blow and blow until you have a fire.
mpaka upate moto.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And then now you start managing the fire
Na sasa kuanzia hapo unaanza kushughulikia hiyo, kuchunga hiyo moto
so that it's enough for cooking.
ili iweze kutosha, iwe ipike.
But today,
Lakini leo
God help us.
Mungu atusaidie.
I saw this advertisement, Glovo, get it in minutes.
Niliona hili tangazo la Glovo, ipate kwa dakika.
Bwana asifiwe. There's no more waiting.
Amen. Hakuna kugoja.
We have a KFC there on my route to my house.
Tuko na KFC katika njia yangu nikienda kwa nyumba.
It's a drive-through.
Ni ya unaendesha gari ukipita.
So you go, you arrive there, you give your order.
Unafika pale unapeana oda yako.
At the corner, there is somewhere to pay, so it's M-Pesa, you pay quickly.
Hapo kando kuna mahali pa M-Pesa unalipa kwa haraka.
And once you are past the corner, you have your food.
Na unapopita ukienda kutoka kwa hiyo kona umepata chakula chako.
There's no more getting out of the vehicle and walking into a restaurant.
Hata sasa hakuna kutoka kwa gari yako uingie katika mkahawa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Everything, the world system, it's towards Not waiting.
Kila kitu kulingana na sistemu ya ulimwengu ni hakuna kugoja.
Then you have things like fridges.
Na tuna vitu kama fridge.
So you just go into the fridge and get whatever you want.
Unaenda hapo kwa fridge na unapata chochote unachotaka.
These are things that we might not think about, but they really affect us.
Haya ni mambo ambayo hatuwezi kuyawazia, lakini kuna vile inatuguzia.
Then we have the internet.
Na sasa tuko na mtandao.
And even more than internet, we have AI.
Na hata zaidi ya mtandao tunao AI.
Anything you want to know now,
Kila chochote unachotaka kujua sasa
you just type.
unabonyeza tu.
There's no more going to schools.
Hakuna sasa tena kwenda shuleni.
There's no more calling mzee so and so.
Hakuna sasa kupigia kutafuta mzee fulani na fulani.
And no wonder it is very difficult for our young people today even to receive any instructions from their elders.
Na sasa hata inakuwa ni vigumu hata kwa watoto wetu kuweza kupokea maarifa ama mwelekezo fulani kutoka kwa wazee.
Because they can get it.
Kwa sababu wanaweza ipata.
They can get more information than maybe 10 elders put together.
Wanaweza pata hata ujumbe zaidi ya wazee 10 wakiwa wamewekwa pamoja.
When you look at the television,
Ukiangalia runinga,
when I was growing up, there was only, you know, when I was a child, there was only KBC
unajua nilipokuwa mchanga kulikuwa tu na KBC
or Voice of Kenya.
ama Sauti ya Kenya.
How many were in those days?
Ni wangapi walikuwa katika hizo siku?
Just raise up your hand.
Sasa tu mkono wako.
When TV used to start at 4,
Ambapo TV ilikuwa inafunguliwa saa 10.
and at a certain time, I don't know whether it was at 12, they'll shut it down.
Na sijui ni saa ngapi, karibu hapo saa 6 usiku inazimwa.
And they'll be telling you, go to sleep.
Na wangekwambia enda ulale.
And they will tell you, you're not supposed to be watching anything until 4 at least. You're supposed to be in the farm doing something productive.
Na wangekwambia sasa hufai kuwa ukitizama runinga kwa muda fulani, unafaa kuwa katika shughuli zako ama kwa shamba ukilima.
And if you wanted to watch a movie, it was only on Saturday.
Na ungetaka kuwatch movie ilikuwa tu ni Jumamosi.
Or those of us who are in school, will wait until the closing day to go and watch a movie.
Ama sisi ambao tulikuwa shuleni ilikuwa ni mpaka tugoje shule zifungwe ili tuweze kwenda kuwatch movie.
But today, kwanza kama uko na Netflix,
Lakini leo ukiwa na Netflix
you can binge watch from morning to evening, morning to evening, maybe even for a whole year.
unaweza watch kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, hata mwaka mzima.
There's no waiting for Saturday.
Hakuna kugoja Jumamosi,
There's no waiting for closing day.
hakuna kugoja mpaka shule zifungwe.
Everything is here,
Kila kitu ki hapa, hata katika simu.
even in the phone. Bwana asifiwe.
Amen.
And the worst of all
Na lile baya zaidi kwa yote
is this phone.
ni hizi rununu.
I think Pastor Charles spoke about it.
Na mimi ninafikiria Pastor Charles alinena kuihusu.
This small gadget
Hizi vifaa hizi vidogo
is going to take so many people to hell
itawapeleka wengi kuzimu
than anything that has ever been invented.
zaidi ya kitu kinginecho ambacho kimewahi buniwa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Today, young people, they see a beautiful girl, maybe a handsome boy.
Siku hizi vijana wangeona msichana mrembo ama msichana aone kijana mtanashati.
There's no period of dating anymore that we used to have.
Hakuna hata wakati wa kuchumbiana kama ule tuliokuwa nao.
I think me and my wife took 4 years
Na fikiria mimi na mke wangu tulichukua kama miaka 4
between meeting
kuanzia kukutana
and getting married.
na kuweza sasa kuwa katika ndoa.
Exactly 4 years.
Ilikuwa ni miaka 4.
We met on the 23rd of September
Tulikutana tarehe 23 mwezi wa 10
and we married on the 24th of September.
na tukaweza kuoana mwezi wa
4 years.
miaka 4.
But today, young people meet
Lakini leo vijana wanakutana
and they, I mean, even 3 months is a long time.
hata miezi 3 ni muda mwingi sana.
They're already cohabiting.
Washakuwa sasa wamefikiana.
They're already talking about, I want to go and see the parents.
Wameanza kuongea kwamba ninataka kuja kuona wazazi.
There's no longer waiting.
Hakuna kusubiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
People want to start a business
Watu wanataka kuanzisha biashara
and they want the business to succeed immediately.
na wanataka biashara ifaulu mara moja.
They want to start a job
Wanataka kuanzisha kazi
and they want to become the CEO.
na wanataka kuwa CEO.
They want to get a position in church
Wanataka kupata cheo kanisani na wanataka kuwa maaskofu.
and they want to be the bishop. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
People no longer want to wait.
Watu siku hizi hawataki kugoja.
I was listening to a documentary
Nilikuwa nasikiliza documentary
that there is a record in Kenya, there is a big record of now men going to do DNA tests to check whether their children are theirs.
ya kwamba siku hizi hapa Kenya kuna wanaume wengi ambao wanaenda kwenye vipimo kuangalia waone kama hao watoto ni wao.
That there is a big spike.
Ya kwamba kuna kitu kinachochochea.
And especially people who took a long time before getting a child.
Na sana sana watu ambao walichukua muda mrefu kabla wapate mtoto.
And this doctor was saying
Na huyu daktari alikuwa anasema,
that they found that many of the people who were going, I think it was like 30% were, they were getting negative results that those children they are raising are not theirs.
na huyu daktari alikuwa anasema wengi ambao walikuwa wanaenda kama 30% walikuwa wanakuja kupata wale watoto wanaowalea sio wao.
And so as the documentary was saying,
Na hiyo documentary ilikuwa inasema hivi
that these ladies, when they found out that they were not giving birth, they thought maybe the man is the problem.
ya kwamba hawa akina dada wakati waliona hawapati watoto waliweza kufikiria kwamba pengine ni mwanaume ambaye ako na shida,
And so they went out
na wakaenda huko nje
and they got pregnant.
na wakaweza kutunga mimba.
And so these men were raising children who are not theirs,
Na sasa hawa wanaume wakawa wanawalea watoto ambao sio wao,
because these women could not wait.
kwa sababu hawa wakina dada hawangeweza kusubiri, kugoja.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
These are real things that are happening.
Haya ni mambo ya kweli ambayo yanatendeka.
Life things. It's not, sometimes we hide here in church and we are all nice, nice. These are things that are happening.
Mambo ya wazi, mambo ya kweli. Unajua wakati mwingine tunajificha hapa kwa kanisa, tunaona kama mambo hayafanyiki, yanatendeka.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And so we need to be very careful.
Na inatupaswa tuwe makini.
The way the world system is going is not the way God's kingdom works.
Jinsi vile system ya ulimwengu inavyoenda sio jinsi vile ufalme wa Mungu unavyoenda.
And it is easy to be caught up in that.
Na ni rahisi uweze kupatikana pale
Not waiting.
kama kugojei,
Not having that delayed gratification in you.
bila kuwa na hiyo jambo la kugoja mambo itendeke kwako.
I remember many years, several years ago,
Nakumbuka miaka kadhaa imepita,
Pastor Charles visited us in our home.
Mhubiri Charles alitutembelea nyumbani kwetu,
And then I think we had bought our children some, I think it was chocolate or something.
na nafikiria tulikuwa tumenunulia watoto wetu chocolate,
And they were biting a little bit and then taking it to the fridge and then keeping it.
na walikuwa wanauma tu kadogo halafu wanaweka kwa fridge kuweka.
And I remember Pastor Charles saying
Na nikakumbuka mchungaji Charles akisema
that if you want to know the intelligence of a child,
ya kwamba ukitaka kujua ama kufahamu ujuzi wa watoto, sijui kama anaweza kumbuka,
I don't know whether you can remember, you assess their level of delayed gratification.
unapima uwezo wao wa kusubiri mambo yatendeke.
I mean, if you are a person who, if you have a piece of cake, you cannot sleep until you finish it.
Ukiwa wewe ni mtu ambaye ukiwa na kipande cha keki hauwezi lala mpaka uimalize,
Or chocolate, someone has given you a small bar of chocolate, you have to eat it all. Yani, lazima umalize.
ama chocolate ya kwamba hauwezi wacha kidogo, ni lazima ukule yote.
Wewe ni vile tu drugs haikupatana na wewe.
It's only that drug you didn't get drugs.
Because even alcohol, there are people who can drink in moderation.
Kwa sababu hata pombe kuna wale ambao wanaweza ilewa kwa kipimo.
And there are people who cannot. Once they start to drink, they have to go on their knees.
Na kuna wengine ambao hawawezi, wakianzia kulewa hivyo mpaka waende kwa magoti.
They can't delay that pleasure.
Hawawezi chelewesha hiyo msukumo.
They can't delay. They have to have it all.
Hawawezi chelewesha, ni lazima waipate ama waichukue yote.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Let us just to be able to compare. Let's compare mangoes with mangoes.
Wacha tulinganishe tunda kwa embe kwa embe.
So let's go to 1 Samuel chapter number 13.
Twende Samueli wa kwanza sura ya
This is a story that is well known.
ni hadithi ambayo inajulikana.
This is a story of Saul, King Saul.
Hii ni hadithi ya Mfalme Sauli,
And we want to contrast King Saul with David.
na tunataka kulinganisha Mfalme Sauli na Mfalme Daudi.
So this is a time, it was a time of battle,
Hii ilikuwa ni wakati wa vita,
and the Philistine had gathered to fight against the Israelites.
na Wafilisti walikuwa wameinuka ili waweze kupigana na Waisraeli.
So I'll just read in English and you can follow through in Swahili.
Nitaisoma kwa Kiingereza, utafuatilia kwa Kiswahili.
Then the Philistines gathered together to fight with Israel, 30,000 chariots and 6,000 horsemen, and people as the sand which is on the seashore in multitude. And they came up and encamped in Michmash, to the east of Beth Aven. Then the men of Israel saw that they were in danger, for the people were distressed. Then the people hid in caves, in thickets, in rocks, in holes, and in pits. And some of the Hebrews crossed over the Jordan to the land of Gad and Gilead. As for Saul, he was still in Gilgal, and all the people followed him trembling. Then he waited 7 days according to the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were scattered from him. So Saul said, "Bring a burnt offering and peace offering here to me." And he offered the burnt offering. Now it happened as soon as he had finished presenting the burnt offering that Samuel came, and Saul went out to meet him, that he might greet him. And Samuel said, "What have you done?" Saul said, "What? When I saw that you did not come within the days appointed, and that the Philistines gathered together at Michmash, then I said, the Philistines will now come down on me at Gilgal, and I have not made supplication to the Lord. Therefore, I felt compelled and offered a burnt offering. And Samuel said to Saul, "You have done foolishly. You have not kept the commandment of the Lord your God, which he commanded you. For now the Lord would have established your kingdom over Israel forever. But now your kingdom shall not continue. The Lord has sought for himself a man after his own heart, and the Lord has commanded him to be commander over his people, because you have not kept what the Lord commanded you." Then Samuel arose and went up from Gilgal to Gibeah of Benjamin, and Saul numbered the people present with him, about 600 men. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So we can see Saul.
Tunamuona Sauli
He was given very specific instructions.
alipewa maelekezo maalum, maelekezo fulani.
He was not supposed to offer any sacrifices.
Hakupaswa kutoa dhabihu yoyote ile,
But because he could not wait,
lakini kwa sababu hangegoja,
but because he felt that the servant of God and by extension God had taken long,
kwa kuwa aliona ya kwamba mtumishi wa Mungu ama pengine Mungu amechukua muda sana,
he decided to go ahead of God.
aliamua kutangulia Mungu.
How many times do we do this?
Ni mara ngapi huwa tunafanya haya
In every venture that we do,
katika mambo yote ambayo tunashughulika,
in everything that we want to pursue,
Ama jambo lolote ambalo tunataka kulitenda,
do we ever consult with God?
Je, kwanza tunamuuliza Mungu?
And does God ever give us an answer?
Na je, Mungu huwa anatupa jibu?
Do we feel after God before we do anything?
Je, tunajihisi nyuma yake Mungu kabla tutende jambo lolote?
And especially very important.